Ni nini kilichopo nyuma ya mgogoro huo ambao ni mojawapo kati ya iliyokuwepo kwa muda mrefu zaidi duniani? Azerbaijan na Armenia zimekuwa zikizozana juu ya eneo hilo kwa zaidi ya miaka 30. Iko hapa ndani ya mistari hii yenye alama ya nukta. Huko nyuma katika miaka 1920, eneo hili lote lilikuwa ni sehemu ya uliokuwa Umoja wa Kisovieti. Eneo la Nagorno Karabakh lilikuwa na kabila kubwa la Waarmenia, lakini lilidhibitiwa na Azerbaijan. Wakati muungano wa Kisovieti ulipoanza kuporomoka mwishoni mwa miaka ya 1980, mivutano ya kikabila iliyokuwa ikipamba moto ilifukuta. Hilo lilizua mzozo mkali kati ya wanajeshi wa Azerbaijan na wa Armenia wa kikabila wakitaka eneo hili lijitenge. Hiyo ilienea kuwa vita kamili mwanzoni mwa miaka ya 1990 wakati eneo lilipojitangaza kuwa linajitawala. Miaka ya umwagaji damu na mateso ilifuata. Kwa uhusiano wake mkubwa wa kitamaduni na kihistoria, Uturuki iliunga mkono Azerbaijan. Wakati Urusi ilikuwa na uhusiano mkubwa na Armenia, uhusiano wao kwa sasa umedorora. Mnamo mwaka 1994, Urusi ilianzisha usitishaji mapigano ambao uliacha eneo hilo kuwa chini ya udhibiti wa Waarmenia, lakini bado halikutambuliwa kimataifa kama sehemu ya Azerbaijan. Lakini hali ilisalia kuwa tete, huku mapigano makali yakikaribia kuvuruga vipindi vya utulivu. Katika miezi ya hivi karibuni, Nagorno Karabakh imekuwa chini ya vizuizi, Armenia ikishutumu Azerbaijan kwa kujaribu kuwaua kwa njaa raia wake, huku Azerbaijan ikisema inajaribu kuzuia silaha kusafirishwa kwenye eneo lililojitenga. Azerbaijan inasema walitoa chakula na misaada mara kadhaa, lakini Waarmenia huko Karabakh walikataa.